Usiku wa Novemba 21 ulikuwa ni usiku tata sana kwa mzee mzima KYZZOBOY, na hii ni baada ya kupanda kwenye uwanja wake wa status na kuweza kuwachana ambao watu wengi sana waliokuwa wamempanda kichwani. Hatujui sababu kubwa ilikuwa ni nini, lakini tukaona isiwe tabu, wacha tumvute mshikaji kama mwana kama mwana nini na nini, tuweze kuchonga naye mawili matatu kwenye sauti ya WhatsApp. Tumeweza kuchonga naye mambo mengi sana KYZZOBOY. Huyu hapa KYZZOBOY huweza kwenda kumsikiliza katika yale yote ambayo ameweza kuyapitia kupitia status yake. Mimi ninachokifanya na kuachia status utaisoma, lakini pia na exclusive nzima ipo kwa ajili yako. Yo Kizzo,
Bro.
mambo vipi?
Safi.
Maisha yanakwenda, tunasukuma kwa nguvu sasa hivi.
Mbaya tu ndugu yangu.
Emoda, nimeamini kauli yako, mziki wa Nyarugusu utabaki kuitwa mziki wa Nyarugusu cause umejaa unafiki na uchawi. Hii ikoje kaka?
Yeah, niliposti hiyo kitu.
Alright.
Yeah, nafikiri niliposti na kila mtu aliiona kabisa. Yeah.
Labda sababu za KYZZOBOY kuandika namna hii. Hii ni caption kali sana ambayo kidogo inasisimua kwa namna moja ama nyingine. Hii ni kwa nini Kizzo?
Yeah, ni kweli Emoda aliwahi kuniambia siku moja, akaniambia bana, mzigo Nyarugusu umejaa unafiki na uchawi na kutaka na hauna maendeleo yoyote kwa future ya baadaye.
Alright. Lakini kipindi yeye alipokushauri namna hiyo, we uliipokeaje hiyo shauri yake?
Brother, nilipuzia sana nikamwona yeye ndo mnafiki sana kivile.
Kwa nini ulimuona Emoda mnafiki?
Kutokana na nini, unajua mtu kama haujapendezwa naye kwa sababu ni wewe kufanya naye kazi, kuna mambo tu hayakwenda fresh, kwa sababu naye alikuwa kwenye ile kampuni ya Nyarugusu, na yeye tusema naye alikuwa mnafiki, lakini alivyotoka akaja kuona sio kosa lake, ni kosa ya na yeye aliyowakuta pale kwenye game.
Alright.
Yeah.
Kama kuroga roga ili mziki wako ufike mbali, sio kuroga ili wenzako wabaki nyuma yako. Hii ilikuwa dedicated kwa nani mzee wangu?
Hiyo niligusia wasanii wote almost tunaofanya sanaa ya kambi ya wasanii, tunarudishana nyuma sana. Ya wasanii tunarudishana nyuma sana, sio kwa kurogana, pana, tunapendana, lakini kurudishana nyuma ni kutokana support yetu ni ndogo sana. Unakuta unapata chance, unaungana na mwenzako ili mfike mbali, mwisho wa siku mwenzako anaku double cross, anafanya chance kama yeye, no, anajifanya yeye ndo mwenye hiyo chance ni ya kwake, na wakati ulitaka ile chance mshirikiane.
Okay. Lakini pia ulitiririka na ukasema Avri alama kujumlisha alafu Emoda. Nimeelewa, ndo maana amkuwa mnataka kushirikiana. Alafu ukaweka vidoti vitano, lakini pia ukasema wanafiki. Hii ikoje brother?
Yeah, ni kweli Avri asilimia kubwa akushirikiana na wasanii wengi hapa Kempo na kuwa na pamoja sana na wasanii. Ya, hakuwa sana pamoja kutokana na nini? Wasanii wapa kambini wanajiona wenyewe ndo wanaweza, na wakati sisi wote bado tunatafuta, unaona, inahitajika tupambane ili tufikie malengo yetu, lakini sisi hatupambane ili tufikie malengo, tunapambana ili kesho tubaki hapa hapa, unaona, kwa sababu tukisema tupambane ili tufike mbali, hakutokuwa wivu, unafiki haitokuwepo, kwa sababu bado sio tunajitafuta.
Alright.
Lakini yeah.
Mziki wa Kongo unamaanisha Belami Mukaa Sadi, lakini pia na Bernard. Kwa nini hawakosi views?
Na nyimbo zao zinakwenda cause wapo kimoja, wanasapotiana kazi zao na wanapenda. Hii pia ulikuwa unajaribu kutaka kuwaelimisha, au sio?
Unajua niliongelea swala la kina Sadibaba, kina Bellamy wapo kimoja kutokana na wanapendana cha kwanza.
Alright.
Unajua hapa Tempo bora tusiwe kimoja ili tupendane, lakini hapa tupendane na tupo kitu kimoja, unaona. Lakini ilikuja kuangalia labda ni media ndo zinatutofautisha, unaona, au sisi wenyewe, lakini ikaja kuonekana ni sisi wenyewe na media zetu za hapa kambini zinatutofautisha sana.
Alright.
Inahitajika wasanii tupendane, tusapotiane ili tufike malengo, kwa sababu tukipendana tusapotiane, nafikiri kazi zetu zitafika mbali sana, watu wataendelea kuzifuatilia, kwa sababu ukija kuangalia kwa jinsi tunavyoendelea kuchukiana, ndo unakuta msanii mmoja anapata views, mwingine hapati. Unakuta kwa jinsi tunavyochukiana, shabiki wangu mimi hawezi akasikiliza kazi ya msanii yoyote mwingine yoyote, na shabiki ule msanii hawezi sikia kazi yangu. Lakini tukiwa kitu kimoja, mashabiki zetu watasikiliza kazi zetu.
Alright.
Lakini tunapoendelea kugombanisha, ndo maana views zinakosekana. So kama zamani mashabiki walikuwa wanafuatilia kazi zote, lakini sasa hivi shabiki akiona ni kazi ya huyu hatuisikia kutokana na nini, tayari kuna zile matabaka yapo.
Okay. Na labda hii nyingine pia hapa uliweza kuandika hivyo hivyo ukadai kwamba wenzetu collaboration ni bure, ila sisi pesa tutafika kweli, na wakati tunatafuta kula sisi wote. Hii kwa nini uliamua kuiandika hivi wakati inaeleweka kabisa kweli collaboration lazima iwe ina pesa, lazima inahitaji pesa, lazima umlipe mtu ili uweze kumpata. Hiyo tunaelewa hata pia kwa wale ambao ni wasanii wakubwa kabisa wa kimataifa, tunaielewa hiyo, ipo kabisa, wanalipa ili kumpata msanii fulani, unaona. Lakini vipi kwa hawa wenzetu, we ni kipi ambacho uliona kwamba wao wanafanya collaboration za bure?
Unajua kwanza inategemeana na mziki wetu tunaoimba. Mziki wetu bado upo chini sana, unaona. Unahitajika tushirikiane, tupambane, tuwe kitu kimoja ili tufike malengo. Sasa hivi asilimia kubwa wasanii wachache ndo wanalipwa hela yao kupitia kazi zao wanaoifanya. Wengine wote wanapewa pesa tu za kawaida. Na kama bado wasanii hawalipwi pesa, inahitajika tuishi kwa kuleana. Haihitajiki sasa tulipane, kwa sababu mwenzako alipwe na bosi wake, wewe umlipe. Tuishi kwa kusaidiana, unaona. Ukimwona huyu ana kipaji, fanya naye kazi ili ifike malengo. Wenzetu wanaofahamu mziki wa asili wanaoimba hawafanyi collaboration, wanasapotiana, wanasaidiana ya kula.
Okay.
Lakini sasa sisi tunamegana, tunalizana. Na ndio maana mziki sasa hivi ushirikiano haupo.
Hivi uliwahi kufanya uchunguzi hivi, kumradhi, hivi uliwahi kufanya uchunguzi kwa hawa vijana watatu pia kwamba wanasaidiana, otherwise ni akili yako peke yako tu peke yako KYZZOBOY kwa kuwaza kwako?
Sasa hivi unajua nini? Mkipendana kila kitu kinakuwa easy kufanya kazi. Wale wenzetu ndugu zetu hawaombani pesa. Hawaombani pesa, wanafanya kazi bure tu. Unaona, wanasapotiana, huyu ana kipaji hata tufanye, kwa sababu kazi yao ikiwa nzuri na ndo pesa. Sasa wewe unamkataa kufanya kazi na mtu mwingine ili nini? Akupa pesa, na kazi ile ni nzuri, inaweza kufanya hata na wewe ukapata pesa kupitia ile kazi zaidi hata ile angekulipa. Sasa hivi unakuta KYZZOBOY kuimba na mimi Kizzobobio, unakuta 500,000, 400,000, 300,000. Sasa hivi hakuna manager anaweza katoa 500,000 msanii ili aenimbe naye, ila kuna wasanii wana uwezo wa kuimba mziki, nikiimba naye lazima iwe hit, lakini inashindikana kutokana na nini? Uwezo wa pesa ni kubwa. Nafikiri unanipata.
Alright. Nakuelewa kaka.
Yeah, ndio hivyo bro.
Follow Bugatti Franksio, mmeenda studio ili mwende kunitukana, mnatangaza vita na mimi ndugu zangu, soon na wajibu. Hii ikoje kaka?
Yeah, nimesikia kionjo cha Follow na Franksio. Yeah, walienda studio wakanichana, wakanitusi, lakini nitawajibu, lakini sitowajibu kupitia kazi, kutokana nini? Mimi ni mtu ninayependa maendeleo sana, na sitowajibu sasa hivi. Nitasubiri kazi yao itoke, wakiridhika walivyoenda kunitukana, kwa sababu mimi sijawahi kumuongeleaga Frank na sijawahi kumuongelea Follow kibaya, lakini walichokimba ni kibaya.
Okay.
Lakini nitasubiri kazi itoke, ikimalizika, mbona ndugu zangu mmefanya ni mmechangamsha game, lakini mmenifezesha kwenye hatua fulani, kwa sababu kile mlichokiongea akiendani na mimi, lakini mliongea ili mnifezeshe, lakini sio mbaya. Lakini game inahitajika twende hapa ili tuendeleze game yetu, kwa sababu bado sisi tunajitafuta.
Okay. Chumba namba 3112. Mimi ni wa kwanza najitoa humo, sitokuwepo, bora mnizime kwenye game, ila siku hiyo naona mnisamehe. Why umeamua kujitoa kwenye shughuli hii ambayo ni ya kufana na ambayo imependeza kabisa na ambayo ina uvutiaji na usisimuaji wote kabisa?
Niliongea kauli hiyo kuhusiana na siku hiyo, na sasa hivi kila mtu yupo ready kuisubiri hiyo siku, kuisubiri kabisa kwa hamu siku ifike na waone kipi kitakuwepo. Lakini unajua tunafanya kitu kama hicho, tamasha kubwa kama hiyo, ili tuwe kitu kimoja.
Yeah.
Unaona? Tusifanye kitu ili kesho yake watu tukachekwa tena. Tukafanya ghafla kubwa sana watu wakaifurahia, ila kabla after hiyo tukio kipi kitatokea?
All right.
Bro, mimi nafanya kitu naangalia mbele. Tusifanye kitu ili kesho ikabaki tena majungu. Tutafanya tukio ninakawa kubwa kabisa, watu wakakubali, vijana wamefanya kazi, lakini kabla hiyo tukio ipi inatokea? Tukio tunaifanya ili tuonyeshe watu kazi tulizozifanya sisi, tunazoweza hata kuzionyesha hadharani mbele za watu. Lakini sasa kazi tulizozifanya mpaka sasa hivi zikoje? Sasa hivi kazi zinashuka brother. Sasa inahitajika kabla hiyo tukio wasanii turudishe nguvu yetu kwanza pale kwenye tulikuwa, ili ikifika tukio hiyo, hata tukimaliza tukio tutaendelea vizuri. Na kama tukurudisha ile nguvu yetu kwenye tukio, mimi sitokuwepo,
Okay.
kwa sababu mimi sitoshirikiana na kitu kenye kitaleta ghafla kubwa na kesho yake tena nikalia ndani.
Lakini pia kama uliweza kumfuatilia Fighter madai yake alikuwa ni kwamba issue huli imekuja kwa sababu ya kugonganisha watu wawili, tunasio kuwapa fursa wasanii wengine. Wewe unahisi Fighter lakini pia na Avery kama wapo sahihi katika hili ama vipi?
Yeah, inawezekana.
Kwa nini inawezekana Kizzoboy?
Yeah, inawezekana, ila utakuzaje watu hawana silaha?
All right.
Ya, bali unaenda kuwapoteza kwenye game. Sasa hivi wasanii wana topic, wanapata opportunity ya kufanyiwa my exclusive, ila wana kazi? Hawana kazi. Unakuza zero, unaona? Ni kama vile unafaidika wewe, lakini unawapotezea wale. Kesho watu watawachoka. Ukitaka kumkuza mtu, ikaa naye chini, umejiandaje?
All right.
Yes. Mimi siwezi nikamkosea Kalaumu Fighter. Naweza nikasema siwezi nikalaumu Fighter na siwezi nikalaumu wanaokuza, ila wanaotakiwa kujikuza wajitambue, kwa sababu na sisi wenye haturuhusiwi kukuziwa, na sisi tujitambue.
Yeah.
Asante sana kwa time yako KYZZOBOY,
Yes.
na Mungu akubariki.
Mmoja brother.
Hivi KYZZOBOY bado ni Muislamu?
Yes, mimi Muislamu bro.
Nikitaka kusema Mungu akubariki kwa Kiislamu au kwa Kiarabu ninaongeaje?
Sio Muislamu, sio Kiarabu, Qur'ani sio Kiarabu.
Alright, kwa Qur'an naweza nikasemaje?
Yes. Ni kama jinsi ulivyoongea tu, hata kwa Kiswahili ulivyoongea.
Naamini umemsikia KYZZOBOY akiweza kuzungumza mazito ambayo alimkumba, lakini pia shout out sana kwa mzee mzima cha upole 121, na mimi ni Mr 911. Subscribe ili uwe wa kwanza kupokea nakala zote zilizochambuliwa na kunukuliwa mahali hapa hapa, lakini pia endelea kutufuatilia Alobo Vibe, tunakupenda, lakini pia hii ni fahari yetu sote. Bye bye.